Yes, bwana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Leo nataka nikueleze kitu kimoja. Bwana, unajua Amerika ukishanunua kifaa chochote ambacho kinatumia umeme kama vile kompyuta, simu yako au kifaa chochote ambacho umetumia gharama kubwa, wanakushauri utumie uwe na insurance kwa ajili ya kurecover endapo ukipoteza au ukiharibu. So mimi nilinunua simu yangu iPhone 13, iPhone 13 nilinunua kama vile miaka 2 imepita, mwaka juzi nilinunua. So nimepasua kioo, unaona imepasuka. So nilipopasua kioo, nikaulizia kutengeneza, nikaambiwa kama $200 hivi. Lakini niko na insurance ambayo nalipia kila mwezi, nailipia, nilichukua insurance ya hii simu sisi hivyo nunua simu. Insurance yangu nalipia $13 kila mwisho wa mwezi nalipia $13. So nilichokifanya baada ya simu kupasuka, nikaenda sehemu yangu hapa ya unaona hapa katika simu yangu hapa kuna hii sehemu ya nani, kuna hii ya pokea kwamba ikipotea au uharifu, kwa hii hapa nalipia $13 kila mwisho wa mwezi. So nita click hapa, hapa nakuonyesha subscription yangu kwamba nalipia kila tarehe 9. Bili yangu ambayo inafuata kulipia ni tarehe 9 mwezi wa kwanza Januari. So ukiingia katika settings hapa kuna hii una search hiyo Apple Care. Ukishabonyeza Apple Care inakuonyesha hapa kwamba simu yako ni aina gani, na ukibonyeza hapa inakuonyesha simu yako ina cover nini. Kwa hapa inakuonyesha hii insurance ambayo nalipia mimi ina cover ajali, damage, wizi, kupotea, matengenezo, express replacement. Hapa ni Apple support. Una manage hiyo na new yako subscription yako, ukitaka kuongezea au ukitaka kuendelea kulipia ile ile. Mfano let's say hapa unahitaji sasa, umepoteza simu yako au umenani, unabonyeza kwenye open support. Ukishabonyeza hapa una yes, watakuuliza ni simu gani ambayo unahitaji msaada, ni bidhaa gani. Hapa ni zile bidhaa zangu zote ambazo natumia hii huduma ya Apple Care. So hapo nitasema simu hii, mfano hii hapa iPhone 13 Pro Max. Wataniuliza hapa nataka kurepair au nataka kubadilisha bili yangu au nataka kufanya kitu gani. So mimi nitachagua kurepair. Kulipia wataniuliza nini kimeharibika, au nasema let's say screen display quality au unable to power, simu haiwaki, nini kama hivyo. So let's say nasema kamera haifanyi kazi kama jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo. Wataniuliza kwamba kamera haifanyi kazi, Face ID has been disabled on your iPhone, iPad. Wataniuliza vitu kama hivyo. Kuna maswali utaulizwa hapa, lakini pia utaambiwa upige simu uongee nao au utume message au unaangalia duka ambalo lipo karibu na wewe. Duka ambalo lipo kama sasa niko Iowa, so maduka ambayo yapo karibu na mimi kuna hii Best Buy ipo Coralville, kuna hii hapa. Kwa hiyo nikichagua let's say ile hapa itatakiwa ni make appointment. Nikisha make appointment, kwa mimi ni make appointment yangu kuja hapa kurekebisha simu yangu katika ile duka la Best Buy. Niweka schedule yangu, so leo ndo nimekuja hapa. Bwana, hii ni Best Buy, ni moja kati ya wauzaji wa vifaa vya umeme kama TVs, computers, simu, microphone na kadhalika. So inabidi nilipie $99 ili nipate simu nyingine mpya. Okay. I got text when the phone is here.
You will get the text.
Yeah.
You will get a text message from Best Buy telling you that the phone is here. You don't need to make an appointment to come pick it up. It's just good to have.
Oh, just in time.
But I still need to print something out for you and have you sign as well.
Okay.
But yeah, we just need you to bring the phone back with you. Or if you're okay with just leaving it.
Yeah. So when I bring this one, I pick the new one.
Yeah, you need to have the old one with you.
Okay. Thank you.
Unless you just want to leave it here, that'll make it easiest.
I'll bring back.
You're all set to go. Again, just bring these two things back with you when you come get the phone, and that'll take, again, 3 to 5 business days. It might be sooner, but I doubt it, sadly, because it is still holiday time.
So hopefully this week.
But yeah, this week, hopefully.
Na nimeambiwa kwamba kamera yangu inatakiwa ni fix. Kwa nimelipia $99 plus tax ni kama dola ngapi? Kama dola 100 na kitu hivi nimelipia. Kwa hiyo simu yangu naletewa simu nyingine mpya kesho kutwa. Hii naondoka nayo, nimeambiwa naweza nikaiacha au nikaondoka nayo. Kwa hiyo nitaileta hapa hii baada ya siku 5 au 3 za kazi napewa simu mpya. Hiyo ndo maana halisi ya kuwa na insurance. Yeah, insurance ni nzuri sana. Sema sasa kibongo bongo ndugu yangu, Kulipia insurance, hata mwenyewe nilikuwa sina uwezo wa kulipia insurance kibongo bongo, kwa sababu dola 13 ni kama 29,000, 28,000. Akati hapo 28,000 umeshalipia hela ya umeme, hela ya maji mwisho wa mwezi. Kwa noma sana. Bwana, leo ndo naenda kupokea ile simu ambayo nilireplace kwa sababu ile simu yangu iPhone 13 Pro Max ilipasuka kioo. Kwa leo naenda kupick up ile ambayo wana replace na pia narudisha ile simu yangu ya zamani ambayo imepasuka kioo. Yeah, so kama nilivyoeleza mwanzo kwamba nilikuwa na simu yangu hii hapa iPhone 13 Pro Max ilipasuka kioo, kamera ilipasuka kama mnavyoona. Yeah, so hii simu nimetumia kama mwaka mmoja hivi. Ila wana replace simu mpya, ndio leo nakuja kuipick up hapa katika hii store ya Best Buy Coralville.
Yep. I'll let you mess with it. There you go.
That's the new phone. Can I turn on?
Yep.
Okay.
Do you not have a carrier?
No, my phone is unlocked.
Or? Oh, this is transferring your data.
I don't want to transfer for now. Okay. January 13.
1, 2.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV, Maisha ya Mswahili. Ughaibuni.